Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninaamini umekwisha ibaini sauti hii ni ya rafiki yako, ndugu yako na mtumishi wako Daniel Anthony Kitua. Nimeamua kukutumikia. Wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu. Kukutumikia kwangu mimi ni furaha na fahari kwa kuwa ninaifanya kazi ya Mungu aliyonituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na kwa nini ni muhimu kumtumainia Mungu. Kwa nini ni muhimu kutumaini? Kwa nini ni muhimu? Tumekuwa na vipengele vingi tulivyovipita huko nyuma, sitaweza kuvirudia. 32 mstari wa 8. Kabla ya kuleta ujumbe huo, tafadhali naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi na afya njema tena tarehe hii, tarehe 8, kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya kipindi cha Bado Kuna Ushindi asubuhi. Ninaamini kabisa Mungu unaendelea kutuimarisha na kutufanya washindi katika kila eneo katika jina la Yesu. Leo pia utanyanyua misuli yetu ya rohoni ili tuweze kushinda katika kila jambo, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba kwa Kristo Yesu tunakuwa ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema maneno haya. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tunatumaini Mungu, tunamtumaini Mungu kwa kuwa yeye anatuongoza. Anatuongoza katika kila hatua. Ushindi wetu mkuu haupo katika kushinda. Ushindi wetu mkuu upo katika kuongozwa na Bwana. Bwana anapokuongoza, maana yake hautatembea kwa kupapasa, hautatembea kwa sintofahamu. Utatembea ukiwa ni mshindi, utatembea ukiwa ni mwenye uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe atakuwa anatawala vitu vyote vinavyokuhusu. Mungu mwenyewe na heshima yake isiyo ya kikomo, isiyo ya kawaida, itakuwa inatembea pamoja na wewe. Heshima yake itakuhifadhi, heshima yake itakufunika. Yeye Mungu atakuwa anakushauri. Jicho lake halitaacha kukutazama ili ajiridhishe ya kwamba mahali unapotaka kukosea akurejeshe kwa upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ni jambo jema sana kutunzwa na kulindwa na Mungu. Ingekuwa Uingereza ungesema wow, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa mbinguni, Mungu wa siku, mzee aliyeshiba mamlaka na uwezo, yeye anakuongoza, yeye anakutazama, yeye anakushauri, halafu jicho lake haliwezi kusinzia. Haleluya. Biblia inasema asisinzie yule akulindaye, hasinzii mchana wala usiku. Tunamtumaini Mungu wa majeshi kwa sababu yeye ndiye vyote katika yote. Adui zetu wanapotuzunguka, kwa kuwa jicho la Bwana linatutazama, Mungu anatuletea ulinzi usio wa kawaida wa mbinguni. Unapo na kukushtaki na kuleta unafiki na kuleta husuda, kwa kuwa jicho la Bwana hawatakupata. Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Kwa nini hawashindi? Kwa sababu Mungu yeye anakuongoza, kwa sababu hukanyagi kwa kupapasa, unakanyaga mahali palipo halisi na palipo sahihi. Kuna ushindi kumtumainia Bwana. Tunamtumainia Bwana kwa kuwa anatuongoza na kutushauri. Hebu fikiria, wewe unaenda katika nchi fulani, alafu rafiki unayemfuata kwenye nchi ile ndio rais wa nchi ile. Maana yake wanasheria wote ni wa kwake, maana yake usalama wa taifa wote ni wa kwake, majeshi yote ni ya kwake. Unatembea ukiwa jasiri kwa sababu unajua hakuna atakaye kugusa. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtumaini Bwana, tunamtumaini kwa sababu Mungu anatuongoza na kutufundisha njia sahihi tutakayopaswa kuitembelea. Haleluya. Nakupa shauri, kama ulikuwa hujaanza kumtumainia Mungu, ni wakati wako wa kumtumainia Mungu, kwa sababu yeye atakuongoza na jicho lake halitakupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atatufundisha njia, yeye atatuelekeza, yeye atatuongoza, yeye atatushauri. Ingawa njia ya kwenda mbele mara nyingine inawezekana kuwa ngumu, lakini tunapokuwa tumemtumaini Bwana, Mungu atatangulia mbele yetu. Aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, anamwambia Musa, Musa sikiliza, nitatuma malaika wangu atakutangulia mbele. Akishafika kule kuandaa mazingira atakuja kukuchukua na wana wa Israeli. Kwa hiyo tunapomtumainia Bwana, Mungu anatangulia mbele yetu. Kabla ya mambo yote, yeye anatangulia mbele na kutupatia kile tunachokiweka katika utaratibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kumtumainia Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, akikuongoza na kukufundisha yote na kuyaishi yote kwa ushindi. Hebu Hebu geuza mtazamo wako. Kuna mahali unakwama kwa sababu unakwenda wewe. Kuna mahali huwezi kuona kwa sababu macho yako hayawezi kuona nje ya pazia. Anza kumtumainia Bwana ili macho ya Mungu yaanze kuona kule ambako wewe huwezi kuona, katika ndoa, katika kazi, katika biashara na lolote unalolifanya. Geuza mtazamo wako, mkabidhi Bwana njia zako, kisha umtumainie yeye, naye atafanya. Mungu akupe baraka siku ya leo, kwa kuwa umepata hekima ya neno la Mungu. Tunamtumainia Mungu kwa kuwa yeye anatuongoza, anatufundisha na jicho lake halitoki kwetu. Akubariki Mungu katika kila jambo, hata katika shida yako, katika dhiki yako. Hebu mtumainie Bwana. Hiyo dhiki unayofikiri ni kubwa, ni nyepesi kabisa, ni pisi keki kwa Mungu, ni pisi keki kwa Mungu. Yaani unajua kwa nini tunasema pisi keki? Keki hutumii nguvu kula, unamumunya tu. Hayo matatizo ni kama vile yanalambwa, kwa kuwa Bwana ukimtumainia, uwezo na nguvu na mamlaka na heshima ni vya kwake. Atavifanya vyote vinavyokuwa mateso kwako kuwa njia nyororo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana akasema kila kilima kitasawazishwa na kila bonde litajazwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutendee zaidi ya kawaida katika kila unachofikiri unapogeuka na kumtumainia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa umekwisha kumtumainia Bwana, kwa kuwa umefahamu leo, kwa kuwa yeye anakuongoza katika kila jambo. Simama kidete, songa mbele, kwa maana Bwana ana ushindi mkubwa katika mikono yake kwako. Amen. Basi ninataka nianze kukutia shauri wewe ambaye unataka kumpa Yesu Kristo maisha. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa nikikutumainia wewe utaniongoza, utanifundisha na jicho lako halitatoka kwangu. Nisamehe kwa maana nilitembea peke yangu na matumaini niliweka katika akili zangu na mipango yangu, na nikaishi katika laana. Lakini leo nisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe afya njema na ushindi katika kila hatua, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni amekubariki kwa kuwa umekwisha okoka. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wale watu ambao wamekata tamaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya ndugu yangu huyo, rafiki yangu huyo, mtu wa Mungu huyo. Nami ninajua ya kwamba ni wakati wake wa kumtumaini Mungu, kwa kuwa atamuongoza, atamfundisha na jicho la Mungu halitaondoka kwake. Kwa mamlaka niliyo nayo, ninaamuru kila ambapo ulitembea peke yako, mkono wa Mungu uingilie kati, akuongoze yeye, akutazame yeye, akufundishe yeye. Mimi ninajua kukosa sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa. Kwa majina la Yesu Kristo lenye uhai, Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba akanyanyuka tena. Ninaamuru nguvu maalum ya kunyanyuka ili macho yako yakamtazame Mungu mwenye ushindi na akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru nguvu ya kukutoa kwenye kila dhiki uliokamatwa kwayo, kwa kuwa Mungu ana mkono wa kukutoa na mkono wake sio mfupi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki kwa sababu wewe ni Mungu unayebariki watumishi wako. Amen. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Ninajua una ushindi siku nzima ya leo, na wakati huu uliposikiliza maombi haya na mafundisho haya ya kutie moyo na kuanza hatua mpya ya ushindi. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa simu yako ya mkononi au kwa WhatsApp yako kwa namba zifuatazo. Utaanza na namba ya alama ya kujumlisha 225 255 629 920 640, 255 629 920 640, au unaweza ukatumia namba ya Tigo ni 255 718 600 557, 255 718 600 557. Lakini pia ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kipindi cha Bado Kuna Ushindi, usisahau kusubscribe, usisahau kushare ili tupeleke injili mbali zaidi. Tunajua kabisa wewe ndiyo nguvu yetu na wewe ndiye msaada wetu. Wewe ndiye unayeweza kututia moyo. Washirikishe wengine uzuri wa Mungu ili tuipanue injili ifike kwa kila kiumbe, na Mungu atakubariki. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wa Mungu Daniel Kitua kutoka Dodoma. Ubarikiwe.
Katikati ya kelele, dunia ikitikisika, wewe ni ngome yangu, nitakuwa imara. Wakitangaza mauti, unatangaza uzima, wewe ni ufufuo na uzima. Katikati ya kelele, dunia ikitikisika, wewe ni ngome yangu, nitasimama imara. Wakitangaza mauti, unatangaza uzima, wewe
Latosh kuangamiza jeshi la adui na maneno ya wabaya na kuwatupa mbali. Katikati ya giza nene, elimu na ujuzi vinaposhindwa, neno lako ni nuru ing'ayo gizani.
Wengi wakisema siwezi,